Lakini kabla ya sura ya pili nitaanza Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wetu wa mwisho, alafu taruka Mwanzo sura ya pili na ule mstari wa kwanza. Haleluya. Tasoma sura ya kwanza mstari ule wa mwisho. Amen. Genesis chapter 1, we read only last verse, 31st, and then we jump to chapter 2 from verse 1 to verse 4. Nitasoma Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 31. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Haleluya. Haleluya. English inasema ule mstari wa mwisho, Genesis chapter 1 verse 31. It says, then God saw everything that he had made, and indeed it was very good. So the evening and the morning were the sixth day. Bwana Yesu asifiwe. Na Kiswahili nasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijaendelea sura ya pili, ni kuonyeshe jambo ambalo litakufanya mwakani uwe makini. Amen. Before jump to the chapter 2, I want to show you one thing so that you may be very careful. 2017. Amen. Kumbuka hapa ni uumbaji wa dunia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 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 Dunia ilikuwa ukiwa ya kwanza, lakini Mungu akaumba kwa mara ya pili, na kila alichokiumba kilikuwa kizuri sana. Sema kizuri sana. Tumekuwa na maswali mengi, kwa nini Mungu ameumba mabaya? God, he couldn't create bad things in the world. Hakuna kitu kibaya Mungu alikiumba duniani. Mabaya yaliumbika baada ya mwanadamu kumwasi Mungu. Lakini tangu mwanzo Mungu hakuna kitu kibaya alichokiumba. Ndoa iliumbwa kama kitu kizuri cha baraka. Watoto wanaozaliwa waliumbwa kama vitu vizuri. Wanyama wote walio wakali na wasio wakali waliumbwa kama wanyama wazuri, na hakuna mnyama ambaye alikuwa mkali. Ndio maana Isaya inasema ile sura ya 65 mistari ya mwisho inasema, siku za mwisho simba atacheza na watoto wachanga wa binadamu na hatoweza kuwazuru tena. Yaani simba atarudia kula nyasi, hataweza zuru tena katika ile nchi mpya ambayo Mungu ataifanya baada ya hukumu ya mwisho. Ninaongea na Kristo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho Mungu alikiumba kibaya. Ubaya ulikuja baada tu ya mwanadamu kushawishiwa na shetani aliyehukumiwa kabla ya mwanadamu kuumbwa. Ninaongea na mtu. Nitakuonyesha siri fupi leo, alafu nitaachilia unabii wa mwaka huu, alafu nitaachilia upako juu ya maisha yako. Tangu mwanzo maandiko yako very clear. Let me read the same chapter 1. Ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na watatu inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatua juu ya uso wa maji. Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Hapo uumbaji ulianza. Anasema Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini nchi mara ilikuwa ukiwa na utupu, sio mbingu. Naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu, naongea na mtu. Ghafla nchi ikawa ukiwa na utupu, yakabakia maji tu katika uso wa nchi. Lakini yale maji yaliyobakia pia shetani alikuja na akayafunika na giza lake. Wakolosai 1:13 nasema, naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza na kutuhamisha katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Lile giza alikuwa giza la usiku kama huu tunaoona. Alikuwa shetani mwenyewe. Alijaribu kuzuia Mungu asifanye uumbaji. Sema asifanye uumbaji. Sema asifanye uumbaji. Katika Biblia unapoona neno waters, sema waters. Kwa sababu in English there is no waters. Maji hayana wingi. Lakini when you find waters, know that neno waters haimaanishi maji ya kunywa ya kawaida. Inamaanisha human being. Sema inamaanisha wanadamu. Sema inamaanisha vizazi. Kwa hiyo shetani wakati yuko mbinguni, Mungu ana plani, mpango wa kumuumba mwanadamu. Shetani aliamua kuasi na baadhi ya serusi ya malaika kabla mwanadamu hajamiliki dunia na kabla mwanadamu hajaumbwa. Naongea na mtu, kwa sababu from the beginning Mungu akuumba dunia ikaliwe na malaika awaye yote, ayo malaika wa haki au malaika wa uasi. Iliumbwa ili ikaliwe na wewe na mimi. Piga Yesu makofi na shangwe. Ndio maana aliumba utajiri, mali na kila kitu unachokihitaji kwa siku 5. Na siku ya 6 akaumba Adamu. Siku ya 7 Adamu for the first time alikuwa akifanya survey, maana kila Mungu alichokiumba alikiweka chini ya miguu yake. Ndio maana mwaka huu nitakupatia neno mwishoni, ujue huu mwaka tunaoingia, kama mambo yako yatakwenda hivi, basi umekaa kama Adamu na Hawa. Maana mwaka huu utagharimu sana utii wa kumsikiza Mungu kila siku na kufanya yale ambayo Mungu anataka uyatende. Maana kilichofanya Adamu na Hawa wasifanikiwe, waliacha kuisikia sauti ya Mungu, wakasikia sauti ya shetani. Unapopuuza sauti ya baba yako au mama yako, maana yake katika ulimwengu wa roho na wa mwili huna utii. Sawa sawa? Ndio maana huu mwaka tunaoingia, mwambie mwenzako, nitainua viwango vyangu vya utii kumwelekea Mungu Baba, kumwelekea Mungu Mwana na kumwelekea Mungu Roho. Hawa alipomsikiza nyoka, madhara yakaja, hukumu ikaja. Vyote ambavyo Mungu alimuumbia vyema, akamwambia hauta enjoy hapa, out from Eden. Sema out from Eden. Ndio maana mwakani pia tuwe makini, maana ni mwaka tuko ndani ya Eden, lakini tukimesa, tukifanya makosa, kuna wengi tutawazika mwakani. Sasa mwakani baraka za Eden zitatawala sana, na si tu baraka, maana yake mwakani karaboshando. Ngoja nisiingie kwanza kwa kidogo. Haleluya. Sasa nakuelekeza mahali hapa, ili giza lilikuwa ni shetani mwenyewe. Shetani aliasi kabla ya mwanadamu kuumbwa na kabla ya dunia kuumbwa mara ya pili. Alipoasi na kuangushwa duniani, Mungu ilibidi aharibu dunia ya kwanza, maana akuumba akae shetani na malaika zake. Angalia kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Ninaongea kwa kasi, lakini muda mchache tunaingia maombi ya kinabii na unabii mahali hapa ambao hujawahi kuona. Saa 7 tunakimbia nyumbani. Haleluya. Kesho usikose. Yaani sio kesho, leo usikose asubuhi. Weka kando usingizi. Ndio siku ya kwanza kuongea na Mungu wako. Na nakuambia nitaachilia unabii mpaka mwisho. Nitasafisha miguu na John Pastor na unabii juu hata ifike saa 12. Haleluya. Nikwambie jambo lingine kidogo kabla sijaingia hapo. Wakati natoka mjini leo nakuja hapa usiku, tulikuwa tunarekebisha taa. Mwanamke mmoja akanipigia simu akaniambia, Pastor, how are you? Nikamwambia I'm fine. Nikamwambia wewe nani? Akaniambia Pastor, umenisahau. Akanikumbusha jina.
Akaambia, mimi ni yule mwanamke ambaye nilikuja kanisani kwako mwanzo wa mwaka huu nikiwa na uvimbe mkubwa katika kizazi. Nimetokea Dodoma, kwetu ni Moshi, tuko kule KCMC. Na ilikuwa ule uvimbe wamesema siwezi zaa tena, maana lazima uondolewe uvimbe na mji mzima wa kizazi. Wakati nakuja kwako, jambo la ajabu uliniita mbele ukaniambia, ninaona Mungu akifungua hiyo shida ulionayo na utazaa mwana wa kiume wa kwanza na atafungua mlango wengine. Nikabaki kushangaa, maana alikuja ili Mungu amfungue uvimbe, na ilikuwa afanyiwe operation the same hospital KCMC. Baada ya kumtabiria na kumwombea tena, akaondoka akarudi majira ya mwezi wa 4 na mimba, lakini madaktari kumwambia bado uvimbe upo, hii mimba haiwezi kaa miezi 9. Mwambie mwenzako, Mungu wa Disciples Maker anaishi. Na udada kwa miaka kadhaa hakuwahi kupata mtoto. Alipewa habari za huduma hii akiwa Kigoma, wameishi miaka mingi. Atashuhudia kesho hapa mwenyewe na mtoto wake anaitwa David. Haleluya. Haleluya. Akasema, pastor, nimwekea Mungu nazi, kama utaniponya utaondoa uvimbe bila operation hospitali na utafungua tumbo nizae, japo nimeambiwa sitazaa, nina nadhiri nzito taifanya. So wakati ananipigia simu ananiambia, pastor, nilirudi kumshukuru Mungu mwanzoni wa mwezi wa 4 hapo. Nina mimba lakini bado nilikuwa na hofu kubwa. Ukaniambia usihofu, utajifungua na wakati ujifungua na uvimbe utapotelea mbali. Leo ananiambia ana mtoto bouncer anaitwa David. Pigie Yesu makofi na shangwe. Anasema, pastor, nilikuwa Kigoma tunafanya kazi kule maeneo ya ukimbizi, nadhani mashirika ya UN. Siku moja shetani akaniambia toa shukrani hapa unapoabudu. Bwana akasema hujafunguliwa Kigoma, umefunguliwa Rau Disciples Makers Global Ministry. Na akaniambia, pastor, niliweka nadhiri nzito. Shetani akaniambia, hii ni nzito, toa kidogo. Bwana akamwambia toa vile ulivyoweka nadhiri. Je, ungefanyia operation ungezaa? Akasema hapana. Kesho atakuja hapa kumshukuru Mungu na toto lenye afya ya kiume. Akasema, pastor, dume lile lile nimelizaa, anaitwa David. Daudi, kipenzi cha Mungu. Mwambie mwenzako Mungu anafanya kazi mahali hapa. Mwambie madhabahu hii haichemki, yani hii moto full time. Maana kinachochemka kinaweza kupoa. Haleluya. Hapa moto full time. Sema moto masaa 24. Labda imani yako iwe haba, labda uwe na michanganyo na miungu mingine, labda uwe na moyo kutosamehe na kuachilia, lakini Mungu anaishi mahali hapa. Sikushuhudii kina nani, lakini leo hii saa 6 bado. Amen. Nimebariki kiwanja cha mwanangu mmoja kikubwa zaidi ya eka moja. Leo hii nimekwenda kumbariki nyumba, nikamwambia binti yangu ingia nyumbani mwako. Mwambie mwenzako huu mwaka kama ulikuwa mbaya au kumtii Mungu. Niliongea na watu wiki hii. Ukiona mambo hayakuenda sawa, kiwango chako cha utii kwa Mungu kilikuwa chini. Ndio maana ahadi zako hazikutimia, unabii haukutimia. Sasa Mungu ameruhusu zisitimie ili mwakani usirudie makosa yale. Mwakani ongeza kiwango cha utii, utamwona Mungu aliye hai. Na naongea, kuna watu mtapokea baraka sio double. Kwa Mungu hakuna double. Amesema overflow. Sema baraka za kumiminika. Yaani mwakani baraka overflow. Itafika mahali utatafuta vyumba vya kuhifadhi baraka. Utatafuta ardhi ya kuhifadhi baraka. Utatafuta magari ya kuhifadhi baraka. Ninaongea na mtu, mwakani ni overflow blessings. Kwa Mungu hakuna double, kwa Mungu kuna overflow. Hallelujah. Yaani baraka inamwagika na kusukwasukwa bado inamwagika. Mwakani tutakuwa kama machizi hapa. Ibada zote zitakuwa imejaa tu ushuhuda, hakuna mahubiri. Alafu watu wanaokoka, wanapona, wanafunguliwa. Piga makofi kwa Yesu. Mwambie mwenzako Mungu anaishi. Mwambie mwenzako Mungu anaishi. Na kama aishi, Hivyo tutaishi na tutafanikisha mambo yote. Kuzimu haitazuia, wachawi watazuia, waganga watazuia. Anatamka saa hii kabla ya saa 6, waganga na wachawi wote, najua mmekaa bahari ya Hindi, mmekaa bahari ya Atlantic, najua mmekaa katika Masagoni, mnaanza kunuiza. Ninaliambia jua liwakung'ute, naambia mwezi uwakung'ute kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka huu tunaoingia, jua haitahurumia wachawi, mwezi hautahurumia wachawi, na jua halitakupiga wakati wa mchana. Haitapiga miaka yako, haitapiga kazi yako, biashara yako, uchumba wako, mume wako. Jami, naona umevaa gauni, naona tarehe ya harusi yako, naona mwezi wa harusi yako, mwaka unaoingia na kula pilau na ndafu yako, Princess Jami. Sibahatishi. I see you in gown. Nashangaa hiyo gauni limeshonwaje nawe ni bonge la mama, haleluya. Lakini limekaa fiti la kimodo, umevaa neti yako. Ha ha, my God. Nakaona kajamaa kanatembea na wewe. Umemzidi nyama lakini ana enjoy na wewe. Mwambie mwenzako ni usiku wa kinabii. Ni usiku wa kinabii. Ni usiku wa kinabii. Neema inakushukia brother, mwaka huu unaoingia kaa sawa sawa. Waliopiga overtake, waliovaa koti nyeusi, uta overtake mara 100 mwaka huu unaingia. Ule mtaji uliokosa mwaka huu, naona kabla mwezi wa pili ukiupata. Ule mlango ambao ulizuiliwa wa majaribio, naona mwaka huu ukipenya katika hayo majaribio. Mungu yuko mahali hapa. Nasikia moto wa kinabii. Haleluya. Ninaona wasichana kama 6 wako ndani ya ndege. Sielewi kwa nini, nikauliza Mungu kwa nini. Naangalia pasipoti zao zina stamp tofauti, yani visa tofauti. Namuuliza Mungu ni nini? Ananiambia hawa wana scholarship tofauti. Mwaka huu unaoingia. Kuna wasichana kama 6 mwaka huu. Hamtapanda ndege ya Fast Jet kutoka Kia kwenda Dar es Salaam. Mtapanda kutoka Kia kwenda nje ya Tanzania. Ninaona scholarship za ajabu. Mmoja mama yake na baba yake wanagaragara airport kwa sababu ndio binti wa kwanza kusafiri nje ya nchi na kupata scholarship. Na kupata scholarship 100%. Yani 100% scholarship. Familia yako inagaragara chini airport. Wao wanashangaa ni machizi, sio machizi. Mungu amevunja kongwa na familia yako kutosoma na kutosafiri nje na kutopanda ndege. Umeishia panda daladala tu. Huu ni mwisho. Kupanda daladala Januari mpaka Disemba ni laana pia. Kupanda Da Express Januari Disemba ni laana. Kupanda Kilimanjaro Januari Disemba ni laana. Mwakani ninaona familia hapa zikisafiri kwenye ndege zikisherehekea harusi. Haijalishi ni Dar Moshi, haijalishi ni Moshi Mwanza, haijalishi Mwanza Shinyanga. I see it in Jesus name. Kuna raha kwenye ndege tofauti na basi. Mgongo hauumi ndani ya ndege. Perfume yako haikatiki. Umepaka perfume kishumundu, unashuka perfume inanukia. Haleluya. Pige Bwana Yesu makofi na shangwe. Ngoja nihubiri, maana nasikia upako wa nabii unanisaidia kuhubiri. Nimekwambia kitabu gani? Ufunuo Yohana 12. Haleluya. Haleluya. Ufunuo 12. Inasema ule mstari wa 7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
Joka ni nani? Shetani aliasi. Na ndio huu alimdanganya Hawa ili achukue miliki ya utajiri wetu. Sema miliki ya utajiri wetu. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake waliomsupport kumwasi Mungu. Nao hawakushinda. Sema hawakushinda. Kama walivyoshindwa kuzimu, hawatashinda kwako. Kama walivyoshindwa mbinguni, hawatashinda kwako. Nao hawakushinda. Mwakani kuna ushindi pande zote. Mwakani kuna ushindi pande, nao hawakushinda. Angalia, hawaku wala mahali pao hapakuonekana tena. Wapi? Mbinguni. Maana nafasi zao, fursa zao, position zao zilifutwa wapi? Mbinguni. Wakaangukia wapi? Duniani. Na walikubali kuangushwa duniani ili wamiliki tulivyoumbiwa sisi. Ndio maana baada ya kuanguka Mungu aliharibu dunia, wakuta dunia ukiwa na utupu. Dunia hii tunaishi sio ya kwanza. Ya kwanza iliharibiwa baada ya anguko la shetani. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, lakini ghafla nchi ikawa ukiwa. Lakini bado kusudi la Mungu lilibaki pale. Aliumba dunia ili ikaliwe na watu, si ikaliwe na majini walioasi. Ndio maana giza lizuia. Sasa angalia, angalia Isaya. Isaya utanielewa tu leo, alafu nitakumalizia vifungu viwili tuingie maombi na tuingie unabii wa kutosha. Tutaondoka mapema leo. Haleluya. Angalia Isaya. From the beginning Mungu akuumba dunia ikaliwe na nani? Na malaika waliyeasi watakatifu. Iliumbwa ikaliwe na mimi na wewe. Tumepewa dominion katika dunia. Na usiku wa leo na kuonyesha upako wa asubuhi. Sema, shika mguu wako. Sema ewe mguu. Sema ewe mguu wa kushoto. Ewe wa kulia. Rejea baraka zako. Tumebariki sana mikono mwaka huu, lakini mwaka huu tunaingia, mkono hauwezi fanya kitu kama mguu hujabarikiwa. Miguu inamiliki, mikono inafanya kazi kwa vile ambavyo umemiliki na kubarikiwa. Takubariki uingii na utoo. Pigia Yesu makofi na shangwe. Kwa hiyo laana ya kuingia imo ndani ya miguu na laana ya kutoka imo ndani ya nini? Mwaka huu cheza na miguu utafika mbali. Mwaka huu cheza na upako wa miguu, alafu mikono ifunction, ifanye kazi, utafika mbali. Mwaka huu tembea na upako wa miguu utafika mbali. Au nielewe, utanielewa mbele. Haleluya. Angalia Isaya. Na kufungua hapa ili uelewe, alafu nisome kitabu kimoja niingie maombi. Nikisoma hapa Isaya naingia Waebrania, tunaingia maombi tu. Haleluya. Sina haja muda mrefu leo. Leo na uchungu wa kuachia upako juu yako. Kukufungua mahali ulipo. Mabinti jipangeni mwakani mmefikia umri wa kuolewa. Kuna wengine nikiingia maombi Mungu ananiambia ongeza maombi ya ziada hapa. Kama ni pipa basi ongeza mapipa mawili. Haleluya. Ushafika umri ambao yani kama neema ishuki ndio imetoka hiyo. Rudi panja. Halo. Halo. Kuna wanawake humo ndani. Mwakani mtaanza nyinyi kuolewa. Wasichana wabichi msiwaonee wivu. Mungu hataki wazeekee hapa kanisani au kule kwa mama yako na baba yako. Unaamini hilo? Kwanza siku hizi nyumbani nasikia wako vile chizi. Yaani una behave kama mtoto sababu umengoja, umechelewa, sasa umekasirika au utakuwa chizi tena. Unaamini hilo? Hiyo amen ya watu wasio na imani. Wale wote wenye miaka kuanzia 30 na kuendelea hawajaolewa, sema amen kubwa. Angalia Isaya. About time. I just wanna be where you are.
Haleluya. Do you read? Amen. Isaya 5:18 amesema, maana Bwana aliyeziumba mbingu na nchi asema hivi, yeye ni Mungu, ndiye aliyeiumba dunia na kuifanya, ndiye aliyefanya imara, akuumba ukiwa, akuumba. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, lakini nchi ikawa ukiwa na utupu, lakini pakawa na maji tu, alafu giza likatanda juu ya maji. Mwakani hakuna giza, labda uasi. Nimekwambia maji yanawakilisha viumbe wanadamu, human being. Ufunuo sura ya 17 mstari wa 15 inasema, pale aketipo yule mwanamke wa kuzimu Jezebel na yule shetani, yale maji ni watu, makabila, lugha na taifa. Kwa ile giza ilikuwa inazuia kabila, lugha na taifa. Na kueleza wazi, mwakani usiangaliwe ni Mkishumundu, usiangaliwe ni Machame, usiangaliwe ni Mkibosho, usiangaliwe ni Mlombo, usiangalie wewe ni Marangu, usiangalie wewe ni Mkilema. Vilema tunaving'oa mwakani, hakuna wakilema atakuwa aliye mkamilifu. Mpigie Yesu makofi na shangwe. Wangapi ni wakilema? Wangapi ni wakilema hapa? Kuna mchawi wa kilema hapa? Mungu amenipa ufunuo nivunje hiyo roho, sababu kule kuna shida kule. Hili jina ni jina la kichawi hili. Ndio maana angalia watu wa kilema, kuna shida sana kule. Nani ametoka kilema hapa? Tuvunje roho ya kilema ya ukiwete. You are not disabled anymore. Kuna kilema? Neno kilema ina maana. Wewe kauliza kilema na ukatuambia maana yake mbaya, unaona aibu. Nataka nikufungue. Nimepewa ufunuo kwa ajili ya mji wa Kilema na maana ya Kilema. Juzi nilikuwa Kilema huko juu. I want to deliver you if you are here. Hai, Linga, Bwana Yesu asifiwe. Angalia, akuumba ukiwa, aliumba ikaliwe. Iweje alipoumba mbingu na nchi, ghafla ikawa ukiwa, alafu giza likatanda. Shetani ndiye aliharibu dunia ya kwanza. Mungu kwa kuwa alipanga ili wanadamu akae, akaumba ya pili. Sasa hivi anatumia akili zetu, ujinga wetu, kutokutii kwetu, maovu na tamaa zetu, tuiharibu dunia hii tulionayo. Naongea na mtu. Lakini hatutajiharibu tena, tumegundua hila zake, na wala hatutaharibu dunia tena. Naongea na mtu. Sasa nikupatie point ili unielewe. Fungua Ibrania. Shetani wakati anasikia Mungu anazungumzia dunia, alikasirikia. Amen. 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 Alimkasirikia mwanadamu. Kitabu cha Waebrania sura ya 2 kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8 inasema, maana ukuweka chini ya malaika, sema chini ya malaika, ulimwengu ule ujao tunaonena, ila mtu mmoja umemshuhudia hivi mahali fulani ukisema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke? Hii sauti malaika walipotafakari, mbona Mungu akutupa ule ulimwengu? Na mbona Lucifer alipoasi na wenzake wakapelekwa kuzimu baada ya Yesu kuja duniani, na bado mwanadamu akapewa dunia yote, mbona hivi? Naongea na mtu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Mwakani. Sema mwakani. Sema mwakani. Adamu aliumbwa siku ya 6, lakini siku ya 7 kuna kitu alipewa for the first time. Sema dominion. Kiswahili nini maana yake? Wasomi mko hapa. Dominion Kiswahili nini? Eh? Mikoa yote inasifu Wachaga na Wapare wanajua Kizungu kuliko mikoa mingine. Sasa mbona mnang'ata ulimi? Haleluya. Nini maana dominion? Eh? Kutawala na kuitisha. Kutawala nini? Unaweza kuwa mtawala lakini hakuna kitu unachokiitisha. Kwa watu chini ya wati. Haleluya. Kuitisha, yani kuitisha ni kuamuru. Ukisema lete pesa inakuja. Ukisema shetani achia, anaachilia.
Ukisema ugonjwa ng'oka, unang'oka. Ukisema leo samaki ni samaki. Ukisema kesho kuku wa kienyeji wa kienyeji. Sema kutawala na kuitisha. Ndio maana pepo zikutawala duniani, hujajua nafasi yako. Siku ya saba Adamu alipewa utawala na kuitisha. Ndio maana Mungu alipumzika. Adamu siku ya saba alikuwa akifanya survey vitu ambavyo ni chini ya miguu yake, akihakiki, yes, mito ipo fresh, madini ya kila namna, yes, yapo fresh, mimea ipo, matunda yapo. Akaambia God, it's okay. Amen. Mwaka 2017 ni mwaka wa kutawala kwako na kuitisha kila kitu chini ya miguu yako. Kila ambacho Mungu amekiumba kwa ajili yako lazima ukitawale na kiwe chini yako. Mungu hajakuumba magonjwa yawe juu yako, yawe chini yako. Hajaumba madini yawe juu yako, yawe chini yako. Maana yake kitu kuwa chini yako, maana yake kipo chini ya uwezo wako. Hauna haja kumwita Mungu, maana kipo chini ya uwezo wako. Maana yake mwakani kila jambo litakuwa chini ya uwezo wako, labda ujichanganye. Hiyo amen ya watu wasio na imani hawapo kanisani. Do you believe this? Mwakani kila jambo litakuwa chini ya nini? Fedha itakuwa chini, sio juu irukie. Itakuwa chini ya uwezo wako, yani si juu ya uwezo wako. Kushika dola kutakuwa chini ya uwezo wako. Kushika yen kutakuwa chini ya uwezo wako. Kushika euro kutakuwa chini ya uwezo wako. Kushika K shillings kutakuwa chini ya uwezo wako. Sibahatishe yazungumza. Huwezi kutawala bila senti. Ndio maana mzee alipoingia nchini senti hazipo, ilibidi kwanza azikusanye ili atawale vizuri. Ndio maana mwaka huu pesa ikawa ngumu, lakini mwakani zinaachiliwa. Piga Yesu makofi na shangwe. Nakwambia mwakani pesa inaachiliwa kama vile njugu, sawa kama njugu. Sema enzi za ruksa. Sasa ushindwe kujenga wewe mwenyewe. How will you have dominion to your diseases? Kama ugonjwa ule hauko chini yako. Huwezi tawala ugonjwa ule juu yako. Waweza kutawala ugonjwa ule chini yako. Na Mungu kila kitu aliweka wapi? Chini ya. Ndio maana asubuhi ya kesho utaachia unabii. Hiyo miguu kanyaga ambayo utaitwa mchawi, utaitwa mchawi. Unaingia ofisi wanakuambia tupe tu karatasi zako njoo anze kazi kesho. No interview. Unaungana na mchumba aliyekuwa kigumu, jiwe kama la Asha Kidede. Ukimwangalia tu unasema mwaka, yani mwezi wa 6 tunaandaa ndoa. Kesho nakuja kwa wazazi wako. Wiki hii nalipa mahali. Mwambie uliumbwa kutawala na kuitisha kila ulichoumbiwa chini ya miguu yako. Mwaka 2017 ni mwaka kutawala na kuitisha kila mema ambayo Mungu ameyatawaza chini ya miguu yetu. The year to domain. To have what? Dominion. And to put under on our feet everything which God have created for. Adamu siku ya sita ameinuka akamsifia mpenzi wake na akaambiwa nimekuumbia kila kitu. Hakujali kuangalia mali siku ya sita, alipagawa na Hawa tu. Wow. Hivi unaweza ukaoa mwanamke alafu huna kitu? Siku ya saba akaambia Hawa, don't worry. Una njaa? Akaambia hii ni avocado, hii ni apple, hii ni pineapple, this one is banana. What do you want for breakfast? Hallelujah.